Mwanasiasa na msanii maarufu Joseph Mbilinyi aka Sugu ni miongoni mwa watu mashuhuri waliohudhuria zoezi la kuaga mwili wa hayati Edward Lowassa katika viwanja vya Karimjee. Mara baada ya zoezi hilo tumempata kwenye mahojiano na Ayo TV. Ana yapi ambayo anayakumbuka enzi za uhai wa hayati Edward Lowassa?
Lolote ni mengi sana, lakini kwa ufupi tu kila mtu anajua kwamba taifa limepoteza iconic figure, statesman, mtu ambaye ilikuwa mtu yoyote ukikutana naye, uwe kiongozi, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mwananchi wa kawaida, ukikutana na Lowassa ukaa naye dakika 3, hata akikushika mkono hivi, unaondoka pale na matumaini. Na ndio maana hata ile slogan yake ya safari ya matumaini mwaka 2015, alivyokuwa mgombea urais wa chama chetu cha Chadema, ile slogan yake ya safari ya matumaini iliunganisha sana Watanzania, ilikusanya sana Watanzania, kwa sababu Watanzania walikuwa wanamwamini na Watanzania walikuwa na matumaini naye makubwa sana. Bahati mbaya ndio hivyo, aliendesha kampeni nzuri, aliongoza kampeni nzuri pamoja na chama cha Chadema, akaungwa mkono na nchi nzima, akashinda urais. Bahati mbaya hakutangazwa, na hichi ndio kitu mimi kinaniuma sana katika watu ambao ningetamani nione wakiwa mawazo yao yakiwa kwenye maamuzi ya juu ya nchi. Ni Lowassa, ningetamani sana awe rais ili nione yale maarifa yake yange transfer vipi, yange tafsiri vipi kama angekuwa Ikulu.
Okay. Alivyohamia Chadema, uwepo wake kuna yapi ambayo mtayaenzi ukiwa ni miongoni mwa wanachama wa Chadema?
Aise, ni mengi sana, ni mengi kama ninavyosema, kwa sababu huyo alikuwa ni mtu mwanasiasa wa aina tofauti. Nguvu yake haikujalisha yuko wapi. Alivyokuwa CCM alikuwa na nguvu, alivyokuja Chadema pia alikuwa na nguvu. Alichotuachia ni kujua kwamba ukiwa mwanasiasa ni lazima uwe mvumilivu, ni lazima uwe na ngozi ngumu. Ukiwa mwanasiasa kiongozi, anaweza akatokea mtu toka shangaa anasema kitu fulani cha kidwanzi kabisa. Sasa ukiwa na hasira, ina maana wewe kila siku utakuwa na react. Lowassa alikuwa cool, AMEPIGWA MAWE yote, sijui Richmond, sijui nini, sijui nini, kilikwenda karudi, lakini mzee ali stay put mpaka leo anaondoka kwa heshima hii ambayo tunamuaga tukimlilia.
Okay, alivyohamia chama kiligawanyika kidogo, kuna baadhi waliondoka na nini. Ulikuwa na neno lolote pia kwao?
Hizo ni siasa, hizo ni siasa za ndani. Siwezi kuzizungumzia hapa. Hizo ni siasa za ndani na za wakati huo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.